Kwanza mchezo ulikuwa mzuri. Nisipongeze timu zote mbili, niwapongeze Simba kupata matokeo, lakini vile vile nipongeze timu yangu imecheza vizuri, imecheza kwa plan ambayo tumeitaka. Kama unavyojua mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Makosa ya mtu mmoja mmoja ameweza kutuharimu, na hususan tumefanya kosa eneo la hatari ambalo wenzetu wamelitumia, lakini yote na yote mimi niseme sio mbaya, hii ni mechi ya kikubwa. Kwa hivyo tumeamuliwa, tumecheza na watu wakubwa, wameamua kikubwa.
Kocha, kipindi cha kwanza mliruhusu magoli mawili, lakini hali ilikuwa tofauti kipindi cha pili. Pengine mliona nini hasa?
Tuliona kwa tumeshapoteza, tumefungwa magoli ya kizembe, kwa hiyo tumeenda katika mechi ya pili, tunatakiwa tujipange na tuwe makini kwa sababu tumepoteza umakini mechi ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tulikuwa makini, maana yake hatuwezi kuhukumiwa tena. Na hicho ndio kilichotokezea. Kwa hiyo wachezaji wameenda kucheza kwa plani ambayo tumezidi kuwasisitiza, kafanyeni hicho kitu na wameweza, kwa sababu tungeweza kuzembea tena nadhani tungefungwa magoli mengi, lakini kiukweli na sisi tumepata nafasi at least japo moja mbili tumeshindwa kuzitumia. Nadhani tungezitumia mchezo ungekuwa wa aina nyingine.
Coach, ukiangalia magoli yote mawili mliofunga ni makosa ya ulinzi, alafu bado nafasi zenu mmezipata mkuzitumia na kupatia wasiwasi kuhakikisha kwamba kwenye mechi ijayo mtajilinda na mtaweka kwenye nyavu nafasi zenu.
Hatuna wasiwasi na hilo. Mimi nasema kwa sasa hivi tunasema KMC inaendelea kubadilika siku hadi siku. Kwa hivyo leo wamefanya makosa, kwa tunachotakiwa tena tusichoke, kwa sababu hii ni kazi kubwa ambayo kazi ya mpira manake ni kufundisha makosa ambayo tumeona. Kwa hiyo sisi tunaenda kukaa kuona makosa ya leo tuyatengeneze ili asirejee tena mechi ijayo. Na imani watakaa sawa, na hata pamoja na kwa tumepata nafasi hatukuweza kuzitumia. Bila shaka walinzi wameona na striker wameona nini tunahitaji kwa sasa. Kwa hiyo nadhani kila mmoja atakwenda kujiuliza ili tuingie kwa uwanja wa mazoezi tuendelee kuwafundisha zaidi. Watakaa sawa kwenye makosa yao, watarekebisha.
Kipindi cha pili mmeonekana kwa contain Simba, ni kwamba kipindi cha pili mlikuwa bora zaidi katika yale maeneo ambayo mlifanya vibaya kipindi cha kwanza.
Kabisa bila shaka ilikuwa tufanye hivyo kwa sababu mwanzo tumefanya makosa ya kiulinzi, kwa tumeweza kuhukumiwa. Kwa hiyo tumeingia kipindi cha pili turekebishe kwanza tulipofanya kosa, baadaye tuje katika kumaintain sehemu nyingine. Kwa hivyo nadhani tumewin hilo, na kikubwa tulikuwa tunasema sana washambuliaji wetu kwa wawe makini. Inapotokea japo chance tuweze kuitumia. Tumepata chance japo walau ile nadhani ingekuwa kaitumia vizuri, mchezo nadhani tungekuwa zaidi, ungezidi ladha kuwa nzuri zaidi.
Kocha, inaonekana
Sauti kidogo.
Lakini unasema kila siku timu inabadilika, una maana gani kwenye hili?
Tunabadilika, hatuko nafasi nzuri kweli, lakini tunasema tunabadilika kwa sababu kwa sasa hivi nadhani makosa yalikuwa mengi katika nini ya ulinzi, lakini sasa tumeweza kurekebisha. Kila siku zikienda walinzi wanabadilika pamoja na moja moja. Kwa sasa tunafungwa, tumekosea leo kwa tumefungwa makosa ya mtu mmoja mmoja, sio kusema kwa tumezidiwa kitimu. Kwa hivyo kama ni mmoja mmoja, maana yake tunao nafasi ya kuweza kumrekebisha ili siku ya pili asitofanye tena makosa.